Yule ambaye atacheza na JKT, JKT wanapaswa wawe wameweka pointi ngapi? Kwa sababu baadaye mnakuja kuhesabu idadi za pointi.
Yeah, of course.
Kwako wewe, tathmini kwa mchezo mzima, na kama una cha kuongea hasa kwa ushauri kwa coaches wa benchi zote mbili, kwa maana ya kwamba Air Force pamoja na JKT, kwa kile ulichokiona.
Yeah. Game ilikuwa nzuri, game ilikuwa ya kasi, ya speed, lakini kwa kuwashauri ya macoaches wa timu zetu hizi, kwa sababu ukiondoa mambo yote sisi wote ni kitu kimoja.
Ndio.
Kwa watu upcoming players ambao wanakuja waendelee kufanya consistency, inatakiwa iendelee kuwa ya hali ya juu. Lakini ukilinganisha kwenye upande wa games, JKT na Ngome ndo game yao ambayo itakuwa ya mwisho na ndo game ambayo itaamua bingwa ni nani. Lakini anaamuliwa vipi bingwa kwa upande gani? Kwenye scores. Game ya Wagambo na JKT score hazikuwa nyingi, kama utanikumbusha kidogo, kama basket mbili au tatu. Kwa gap alikuwa kubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa kama JKT atacheza na Ngome na akapata score zaidi ya zile ambazo amefungwa yeye moja kwa moja anaenda kuwa bingwa. Naamini wanaondoka hapo na wakijua kwamba kocha Chris ni mzoefu wa hizo mechi. Kwa naamini atafanya hiyo, ata switch hivyo, mambo ataenda vizuri.
Sawa, hii ni final score 45 kwa upande wa Air Force Command na MMJKT wao wakiwa na 53. MMJKT ni makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. CDF Cup 2026, mchezo wa mpira wa kikapu 95 KJ Grounds, Dar es Salaam. Tunaweka mic chini, tukirudi hapa ni mpira wa mikono, handball.
Chi.